Jana kulikuwa na mwaliko pale Ikulu pale ambapo iftari ilikuwa imeandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amewaita macelebrity pamoja na watu mbalimbali maarufu wasanii kwenda kujumuika pamoja na yeye iftari pale. Tukio kubwa lililo make headline ni kuhusiana na Harmonize na Diamond Platnumz wamekutana pamoja, hatimaye wameshikana mikono kusalimiana na mwisho wa siku kama wamelimaliza bifu lao pale. Wewe sasa ukiwa kama mdau na shabiki wa muziki Tanzania, unadhani je, ni sahihi kwa watu kukutana na kusalimiana au mwisho wa siku kupatana kabisa?
Kwa mimi kwa sababu mimi mshabiki wa mziki, kwa kitu nilichokiona nimeona kama vile sio sawa kwa Harmonize kutaka kushikana mkono na Diamond, kwa sisi mashabiki zake, ushaelewa. Kwa hiyo pale mimi naweza nikasema kafeli.
Kafeli.
Ya kafeli. Tena kafeli sana kwenye issue ya kama ya music, sisi mashabiki zake, ina maana hapo mimi na asilimia kubwa sasa hivi anaweza akapoteza hata followers. Kwa sababu ujue mziki ni game, ni biashara, ushaelewa eh? Ina maana ugomvi wao ule pale ilikuwa ni sehemu, ni chachu ya kupata pesa. Unaona, ina maana kama yeye kaamua kusameana na Diamond, ina maana hapo ni changamoto kidogo.
Diamond Platnumz ni mtu ambaye amechangia asilimia 98 ya mafanikio ya msanii Harmonize. Huoni kwamba ni jambo jema kwa Harmonize kurudi kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye amemtoa from the scratch mpaka hapa alipofika Harmonize?
Kwa mtizamo wangu naweza nikasema ni jambo jema au sio jema, kwa sababu wale walifikiana sehemu mpaka ina maana Diamond ndo kamtoa chini ule dogo. Ina maana kamtoa chini, ya mwisho wa siku alikuja tena kuishia kwenye mambo ya mapolisi, kulipishana, kufanya nini. Ina maana pale tayari kwa ishakuwa ni ubaya tena. Ushaelewa eh? Kulikuwa hakuna haja tena ya kusameheana. Hii ni game, kila mtu afanye kimpango wake, maisha yake.
Kwa hiyo unasema kwamba ni sahihi walivyokuwa wanaishi mara ya kwanza.
Kabisa. Yaani hiyo ni sahihi na kazingua vibaya sana yule bwana mdogo.
Lakini kuna wengine wameenda mbali na kusema kwamba ni kama namna moja au nyingine ya kuipoteza redio ya King Kiba, Crown FM ambayo amezindua siku chache zilizopita. Hii ina ukweli gani?
Hii hapo kwa mtizamo wangu naweza nikasema kiundani inaweza ikawa haina ukweli wowote. Alikiba ana nafasi yake na wale wana nafasi yao. Unaona? Kwa hiyo kusema wampoteze Alikiba kwa sababu ya wao kushikana mikono au kusameheana, kwanza kuna mawili, wamesameheana kweli kweli au kuna nguvu fulani imetumika wao kusameheana. Kuna kusameheana baki tu bana hivyo watu waone, afu maisha mengine yakiendelea. Ila kama wamesameheana, bwana mdogo akakosea, itakiwa aendelee kukaza vile vile na game iendelee. Mziki bila ugomvi hayaendi Tanzania yetu ya.
Anguko la msanii Harmonize linafuata, maana kwa watu wote waliogombana nao Diamond Platnumz alafu wamepatana nao, maana yake ndio kama mwisho wao, sio?
Hiyo anguko ndio kashalifuata kwa sababu alipewa mkono mara ya kwanza, unakumbuka kagoma kutoa mkono, kashatoa mkono.
Yaani labda amejikinga kwamba naye sasa hivi ameshakuwa giant yuko vizuri.
Hamna, kashafeli, ndio anguko ishamfuata tena.
Sio maji yanazidiana kwamba maji ya Diamond Platnumz na Harmonize labda naye anaweza akawa ameshapata mganga mkali.
Sio kweli, hatuamini sana kwenye hivyo vitu, ila kwa sababu alistuka mara ya kwanza, kuna mawili, kuna amejipanga au hajajipanga, ila kiufupi tu kazingua, inatakiwa aendelee na ile ile game yake bana, kila mtu afanye mambo yake.
Unahisi kwamba Harmonize ameanza kudrop kwenye muziki ndio maana anatafuta suluhu kwa Diamond Platnumz ili aweze kupata platform tena kwenye muziki? Hii ina ukweli?
Ya inawezekana ukweli ndani yake, kwa sababu kama mtu umeshaamua kukiri na kuna sehemu ulihasi kwamba mimi huku sitorudi tena, unaanza kurudi, na maana wewe mwenyewe siku umekushinda unakuelekea.
Kwa vipi? Kwa hiyo amefeli Harmonize.
Kwa amesha, yani amefeli, yani mpaka hapo kashatufelisha sisi huku mtaani, tumemind vibaya.
Diamond naye muziki wake wa ujanja ujanja sana, ameshaacha kimataifa, sasa hivi amerudi sana, amewekeza sana Bongo hapa.
Yule mjaja mjaja tunaelewa, ndio maana ana force kama vile, na maana kaamua bila yule dogo alikuwa anampasua kichwa, ina maana ushaelewa, yeye na Alikiba ushazoeana, ila dogo ndio alikuwa anapasua kichwa, anatia chachu ya game. Sherehe, ina maana kama amesameheana hamna tena chachu ya game, kwa sababu mtu ambaye kwa anamuumiza kichwa ndio huyo tena anataka kusameheana.
Umepata nafasi leo hii ya kukutana na Harmonize, una lipi la kumwambia?
Na kumwambia mimi nitamwambia tu alichokifanya, labda sijajua kama anatumia au vipi, kama alikuwa amelewa, kama alikuwa serious, au aendelee na mpango wake ule ule.
La kumalizia kuhusiana na muziki wa Bongo Flava pamoja na maisha ya wasanii kwa ujumla, la mwisho tumalizie.
La mwisho mimi ambao namalizia au kuwashauri wasanii bana, wamezidi sana kufeki mwanangu, wamezidi sana kufeki wenzetu. Sasa hivi mtu anakwambia anataka kuleta private jet, kumbe story. Mfano kama msanii kama Diamond kashakuwa mtu mkubwa sana, kashatuaminisha kwa vitu vingi sana, haina haja ya kufeki life sasa hivi, inatakiwa waachie watoto wadogo wanaoingia kwenye game sasa hivi. Mambo ya kufeki feki sasa hivi anaishi, mfano kama wenzetu huko mbele huko wanafanya vitu serious. Mtu anasema analeta private jet, mfano kama DJ Khaled yule pale kanunua private jet sasa hivi, ni serious mtu unaona.
Rick Ross.
Rick Ross ana private jet yake, lakini huku mtu anakwambia mara kaibiwa bimi ya ngapi. Wasitufanyie hivyo bana, mashabiki za wapunguze kufeki bana.